Kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wangu, mimi ni nani niingilie masuala ya baba na mama yangu? Ni nani mimi? Wakaona bora tu huyu kijana tumzae wapi? Hapo Moshi. Yote namshukuru Mungu. Wacha niseme kitu. Wacha niseme kitu. Kwanza huyu kijana alitoka hapa ametaja Wachaga ovyo ovyo, sijui Wachaga ni kwamba hampo. Ila ndugu zangu, naomba niseme jambo moja. Kama wewe ni mwanaume na hauna pesa, ni shida sana, sidanganyi. Ndio ile unakuta mwanaume umechepuka, unafika nyumbani, utapiga magoti kuanzia mlangoni mpaka unafika sebuleni, hautosamehewa, hautosamehewa. Utaishia tu kukwepa masufuria, mwiko, visu, vijiko. Lakini kama una pesa, of course, kama mimi Mchaga tuna pesa 500, 1000 moja hazikosekani, namshukuru Mungu. Kama una pesa, hata ukifika umechepuka bahati mbaya, umefika nyumbani, umefika tu pale, mke wako akaanza, "Baba Balelo, sitaki, I'm so tired, sijui nimekuchoka, wewe unachepuka." Unaambia mama, "Calm down, calm down mama Lelo, nisamehe, nisamehe mke wangu, sitorudia mke wangu, ni shetani tu mama Lelo, ni shetani mama." Na hata hautatumia nguvu nyingi, ameleta kiburi, utaendelea, nisamehe mama. Mama Lelo, bado tu umenuna mama, please please mama Lelo, tuhurumiane, ni shetani huyu, ni shetani mama. I'm sorry, umenisamehe mama, asante mke wangu. Very simple. Na hata mwanamke anapigwa hivyo hela, wewe unafikiri mwanaume gani apendi? Ataanza tu, mama, sikupendi, sikutaki. Kwa nini baba Lelo umetembea huko, mimi sina nini, sijui nini na nini. Ila baba Lelo, si ubadilike tu mume wangu jamani, badilika tu baba. Basi niongezee hata na ya kusuka baba. Nashukuru Mungu, jana ilikuwa ni sikukuu ya Valentine. Mimi binafsi sina mchumba, nimeachwa, na si kwa sababu ya makosa yangu, ni asili yangu. Eti kisa mimi ni mbaili? Kwani ni kosa langu? Ubaili si kosa langu, ni asili yangu. Mimi ni Mchaga, natakiwa niwe mbaili. Of course nimegundua nikiendelea kuwa mbaili nitakufa single, nitabadilika. Jana nimededicate sikukuu yangu ya Valentine kwa mkoa niliotoka. Nimezaliwa Moshi, lakini nimekulia Arusha. Napapenda Arusha. Arusha ni sehemu ambayo sitamani kuhama. Watu wanaishi vizuri, watu wanapendana, wanasalimiana vizuri. Unakutana na watu wa Arusha wananyongana vizuri, wanakufa vizuri, hakuna shida. Arusha ni safi sana. Dar es Salaam juzi nimekuta eti wamama wanagombana wawili, wanapata muda wa kwenda kutengeneza sare eti za kusutana. Arusha, Arusha, my place. Arusha ni dakika moja, mama amegombana na mwenzake, huyu anachukua panga na huyu anachukua panga, anamkata mwenzake na anamkata mwenzake, anaanguka na anguka, anakufa. Stop. No process. Sare za nini? Niseme kitu kingine. Katika vitu napenda Arusha, sidanganyi, napapenda nilipozaliwa, lakini katika vitu sitamani Arusha ni Kiswahili. Kiswahili cha Arusha kisije kikatumika kama ndio official language ya Tanzania. Tutapata shida. Imagine, wangapi wamesoma Senti Vidumu? Ile shule ambazo unaingia lazima kwanza kwa kuna kawimbo kwa kumsalimia mwalimu. Mwalimu akiingia pale, walimu, wanafunzi mmekaa chini. Utasikia wanafunzi wanaanza, "Elimu ni ufunguo wa maisha. Shikamoo mwalimu." Alafu mwalimu unasikia pale anaitika, anasema, "Marahaba. Kaeni chini." Very simple. Kiswahili cha Arusha kimetumika, kitumike. Mwalimu kaingia pale darasani, unasikia wanafunzi, "Elimu ni maki ya my life. Ni gani teacher?" Alafu nasikia.
Wanafunzi wanasema haina kwere teacher. Asanteni sana jamani.